Hello Juliet. Hello. Haki vile siwezi amini huyu mzee amenifanyia nini? Mr. Njoroge. Amenigusa matako kuambia bibi yake ananifukuza kwa nyumba.
What?
Amenifukuza.
Alikuwa
Ulikuwa kwa bar 48 au 72?
Look at me. Doing the same thing all the time, expecting different results. A waste of time. I'm tired.
Come on, Dr. Silas.
Just let me go.
Dr. Silas.
I'm fed up.
I think you talk too much and it's not good for your profession.
Nimetoka kazini jioni, mzee alijiheshimu.
Ala, Grace wasemaje?
I never supported those kind of jobs. Nachukia hao manguruwe.
Be,
Habari yako za?
Nzuri.
Inakuwaje best bwana, unanipotelea yako na kungoja kutoka sijui saa ngapi hadi
Okala Losiep na sijapotea. Ni hali ya maisha.
You mean you don't want to bear me a child? What do I marry you for?
So, does it mean I'm going to be your childbearing machine or what? Oh, come on. So I should lose my young life, like my yummy figure, to being a model to impress your family? No.
Your yummy figure means nothing to me.
Boyfriend kitu gani? Yaani mpaka siku hizi bado unategemea boyfriend? My money is my money.
Kindly, I need you in my house the next 15 minutes.
Tafadhali tuhurumie. Ndugu yangu akianza kutoa machozi utalia vibaya.
Tafadhali mdosi, nimeomba naweza fanya kazi yoyote.
Tafadhali tusaidie. Pigako magoti ndugu George, toako ile machozi yako.
Kazi yoyote tafadhali mkubwa.
Toako ile machozi yako ndugu yangu.
Tafadhali mkubwa.
Toako ile machozi yako kabisa ndugu yangu.
Nimekaa na njaa siku mingi mkubwa. Nimekaa na njaa siku mingi, naomba hata nichunge hizi ng'ombe zako. Nimekubali nitafanya kazi yoyote.
Nakuaminia ndugu yangu, ongeza kidogo, ongeze machozi kidogo.
Wacha kuongea, wacha mkubwa aongee. Tafadhali mkubwa, nimeomba.
I have a plan. We need to do something urgently. So let me organize our boys. We work on that.
Utalia ndugu yangu, lazima ulie.
Saizi umefurahia, Umefurahia.
Wacha mchezo. Tukifuta kazi hapo utaenda ulie kwingine tupate ingine. Unaona kuamini yako kulia zako.
Sawa tu.
Zako.